Nilipokea simu moja tu ya tajiri, dakika 0 nilikuwa pale. Tajiri huyu bwana ameona content zangu Instagram, nagombania milioni 780 mwakani. So akaniita bwana, akaniambia njoo, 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 njoo nisaidie. So nikapata kazi, so nikapata content. Nikaenda bwana kuangalia eneo la tukio. Ananiambia niangalizie bwana nyumba zangu hizi nisaidie, mimi niko busy, siko sana nchini, ni mzee wa kusafiri. Nitengenezee nyumba zangu zikae vizuri, zipate wapangaji, alafu na ufanye content zako, ulete wateja. Nikasema tajiri, ni nini mbaya? Unaongea na Mchaga hapa. Usijali, lala usingizi, ingiza hela, mimi nagombania kinyang'anyiro cha milioni 780. Mtoto mzuri kama mimi nimeangukia kwenye real estate. Tafuta nyumba za kuishi, kuna nyumba ya chumba, vyumba viwili master, sebule, jiko ndani. Ziko maeneo ya Tegeta, Mbezi Beach na Boko na Bunju. Ko kaa hapa hapa Instagram nitakuwa na post. Unakaribishwa ku rent house, lakini sasa hivi hebu tukafanye matengenezo. So hili ndio eneo la tukio nifika. I say, yani hapa kazi. Tukaingia ndani kukagua nyumba, nyumba kama unavyoiona hii haina mpangaji. Ni chumba sebule, master, jiko ndani, choo public, ni nzuri lakini inatakiwa ifanyie renovation. Ziko kama nne za namna hii.